Lazima tutengeneze utaratibu wa kuwawezesha wakulima waanzishe vitalu vyao vya miche. Ndugu zangu, pamoja na kwamba karafuu uzalishaji wake umeongezeka katika kipindi hichi cha karibuni, taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba mwaka 2015 ilikuwa tunazalisha tani 3321. Mwaka 2018 tumefika tani 8277, lakini hii ni karafuu kidogo sana kwa wastani wa wazalishaji duniani. Lazima tutoke hapa, maana hili zao linatufaa, watu wanafaidika na hili zao. Kwa maana hiyo, tunachotakiwa kufanya ni tuweke jitihada zote kuhakikisha kwamba kiwango cha uzalishaji kinaongezeka.
Kwa hiyo kupitia hili tungaliomba kwamba hii mikopo ambayo ingetegemewa kutoka basi tupewe kwa ule muda mwafaka, kwamba msimu ukianza na sisi tuwe tuko hai.
Zao la taifa, na sisi tuamini hivyo, lakini mpaka leo mkarafuu kuoteshwa kwa kusubiria mvua. Kwa mfano mimi nina mashimo zaidi ya 6,000 sasa hivi ambao nategemea mvua za vuli. Juzi ilipotangaza idara ya hali ya hewa serikali kwamba yategemewa kwamba mvua zitapungua, yaani mimi nimepungua nguvu, kwa sababu nilitegemea kwamba nioteshe zaidi ya mikarafuu 5,000 katika msimu huu. Jengine kwamba tuwekewe mazingira mazuri, umeme utumike kwa ajili ya wazalishaji wa mikarafuu, kwa sababu yani mara nyingi mabonde ya mikarafuu, mashamba ya mikarafuu yana mabonde, maji yanapotea tu. Ilikuwa taruhusiwa kwa mashamba ambayo umeme uko karibu.